Kabla hatujaanza mambo mengine hapa, masomo mengine, twende kwanza nizungumze kile ambacho kilitokea jana, mjadala wa Ndacha na nani na Meshaki. Amen. Nizungumze kitu ambacho walikuwa wamekifanya, kuna ujinga ambao wameufanya. Amen. Na kama isingekuwa sababu ya kula na kunywa, maana yake huo mjadala mngejadiliana mpaka kesho asubuhi. Yaani huo mjadala mngeupeleka masaa 24 mpaka masaa 24 tena yaani mngedeza mjadala mpaka kesho, wiki nzima mnakaa mnajadili. Mungu, Yesu sio Mungu, huyu anasema Yesu ni Mungu. Kwisha. Ndio mngekaa mnashindania hapo. Amen. Kwa hiyo nipate kuongea, sawa? Kama kuna mtu alifuatilia mjadala kuanzia asubuhi mpaka jioni au kwa nusu, sawa. Nataka kuongea kitu. Mimi nisikiza dakika ya kuanzia dakika 34 hapo. Nisikiza hapo kidogo. Yaani nataka nijue mada inazungumza, yani inazungumza nini basi. Amen. Alafu nikaachana na hiyo. Amen. Inahusu nini? Sasa hii mada haijawekwa na Mungu, bali ni nyinyi mmeiweka, na niseme roho ya giza ndio ambayo imewasukuma kufanya hicho kitu mlichokifanya. Amen. Roho ya giza imewasukuma kufanya kitu mlichokifanya. Amen. Ndacha, unajua Biblia, lakini sio kwamba umemaliza kuijua Biblia. Maria Bwana anaijua Biblia, lakini sio kwamba amemaliza kuijua Biblia. Wote nyinyi hamjui Biblia maana yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua kwa sehemu. Sasa mnashindana nani zaidi kuliko mwingine. Na nitakwenda kuwaonyesha, kuwaambia ili mjue kwamba mchezo mlioufanya kuna ushetani ndani yao. Kuna kitu nitawaelekeza afu ndio mtajua kama mchezo huu mlikuwa mnaufanya kwa sababu gani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wewe Ndacha anasema Yesu sio Mungu. Maria Bwana anasema Yesu. Ndacha anasema Yesu sio Mungu kwa sababu hakuna aliyemuona Mungu. Maria Bwana nini Meshaki anasema Yesu ni Mungu, si ndio? Na Biblia nasema kila siku, Biblia haijawahi kufanya nini? Haijawahi kujipinga. Ila ni wewe na akili zako ndio unayejipinga na kuiona Biblia kama imefanya nini? Imekosewa. Sawa? Wewe Meshaki unasema Yesu ni mwana wa Yesu ni Mungu. Wewe Ndacha unasema Yesu sio Mungu. Sio Mungu, si ndio? Ndacha una vitabu, yani una vifungu vya Biblia vinasema Yesu sio? Na Meshaki una vifungu vya Biblia vinasema Yesu. Sasa hapo shida iko wapi? Shida ni Biblia au ni nyinyi wenyewe ndio hamjui Biblia? Ndacha anasema Yesu sio Mungu na ana vifungu vya Biblia kabisa vinasema Yesu ni mwana wa Mungu, sio Mungu, si ndio? Na Meshaki ana vifungu kabisa vya Biblia vinasema Yesu ni Mungu na ni mwana wa Mungu. Sasa mnachobishana nini hapo? Mnashindania nyinyi ni kitu gani? Ni kwamba nyinyi ndio hamjui Biblia. Yaani nyinyi hamjui Biblia, mnataka kushindana kwamba nionekane mimi najua, huyu anajua. Mimi Yesu ni Mungu. Mimi najua Yesu ni Mungu. Vifungu vya Biblia hivi hapa. Mimi najua Yesu sio Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Vifungu hivi hapa. Mnashindana upumbavu. Amen. Sikia. Hawezi ukamchambua Mungu kwa akili zako ukammaliza. Wala hauwezi ukamuelezea Mungu ukammaliza. Amen. Ndio hicho ninachoambia, mkilijua hilo, mada za kijinga kama hizo mnapaswa kuachana nazo. Yaani huwezi ukamuelezea Mungu ukafanya nini? Ukammaliza. Maana yake Mungu ni mkuu kuliko akili zenu inavyowaza na zinavyoshindana. Amen. Basi asifiwe. Yesu ni Mungu na ni mwana wa Mungu. Kwa sababu akili zenu ni ndogo hazijui, ndio maana mnabishana. Amen. Kuna vifungu vinasema Yesu ni mwana wa Mungu, havisemi Yesu ni Mungu, na kuna vifungu vinasema Yesu ni Mungu. Kwa hiyo kitu gani uelewi? Maana Yesu mwili ni mtu, roho ni Mungu.
Ndio maana unaona kuna vifungu vingine vinasema ni Mungu, vingine vinasema ni mtu. Kwa maana mwili ni mtu, roho ni nani? Ni Mungu. Sasa mtakaa mnabishana mpaka asubuhi. Huyu amekalia, amekumbatia vifungu vyake viwili na huyu amekumbatia vifungu vyake viwili. Mnabishana, mnashindana mpaka asubuhi. Mnataka kumchunguza Mungu. Mnaweza kumchunguza Mungu? Nimwambie hivi, wako waliojaliwa kujua sikujua siri za ufalme wa Mungu, lakini wengine hawajajaliwa kuzijua. Amen. Kwa hiyo nikawafundisha mfano wa mapenzi ya mbinguni kama duniani, mapenzi ya duniani kama mbinguni. Utawala wa kidunia na mifumo ya kidunia ilivyo ndivyo ilivyokuwa mbinguni. Mfumo wa mbinguni ulivyo. Huu mfumo wa duniani sio kwamba wanadamu wamejibulia tu, wamejipangia wenyewe. Mungu yuko mweza wa yote, lakini ana walinzi, ana jeshi. Amen. Kwani huko hamna jeshi na walinzi? Si wapo? Eh? Mfumo wa Mungu ni mfumo wa kifalme, wa utawala wa kifalme. Sheria ya ufalme unaijua. Eh? Mfalme anapokabidhi kiti kwa mtoto wake, mtoto anaitwa nani sasa? Ataitwa mwana wa mfalme au ataitwa mfalme? Ataitwa mwana wa mfalme akiwa hayupo kwenye nini? Kwenye kiti cha ufalme. Akishakabidhiwa kiti na babake anaitwa nani? Mfalme. Na Ufunuo 3 pale mstari wa Ufunuo 3:21. Anasema yeye ashindaye nitampa kuketi kama mimi nilivyopewa kuketi kwenye kiti cha baba yangu. Yesu ni mwana wa Mungu, si ndio? Lakini amepewa kuketi kwenye kiti cha nani? Cha Mungu. Kwa hiyo maana yake Yesu ni nani? Ni Mungu. Sheria ya kifalme si ndio iko hivyo? Kwamba mwana wa mfalme, lakini anapokuwa kuketi kwenye kiti cha ufalme anaitwa nani? Mfalme. Sasa nini mnabishana bishana pumbavu? Mtabishana mpaka asubuhi, ujinga wenu. Mtaendelea kubishana, endeleeni mjadala wenu, mbishane mpaka kesho. Ila wasiojua Biblia, wasiojua neno la Mungu ndio wanaowashabikia. Huyu huko anashabikia upande wa huku, kweli Yesu ni Mungu. Au wengine wanashabikia upande wa huku, kweli Yesu ni mwana wa Yesu, sio Mungu, mwana wa Mungu. Ndio mnachokifanya. Kwa hiyo mko na timu, hawa wana timu jinga. Amen. Najua Ndacha unajua Biblia kwa sehemu yako, sio yani Ndacha hujamaliza kuijua Biblia. Ndio na maana kwamba unaijua Biblia lakini kuna sehemu hauijui Biblia. Amen. Yaani kuna sehemu haujui nini? Neno la Mungu. Yaani kuna sehemu haujui siri za ufalme wa Mungu. Amen. Na wewe una nini Mesha unaijua Biblia lakini kuna sehemu hujui siri za ufalme wa Mungu. Yaani ungekuwa unajua basi ilikuwa hakuna haja kwa, yaani mngekuwa mnafahamu hilo, mlikuwa hakuna haja ya kuweka huo mjadala mlioweka kubishana. Yaani mimi hapa siwezi nikaweka mjadala kama huo. Yaani mjadala kuhusu Mungu, kuhusu habari za Mungu, mimi siwezi nikakaa na jadili na nyinyi. Mimi nitakayo, yaani mkitaka mdahalo na mimi mjadili kitu ambacho mimi nimekifundisha, alafu tuje tukijadili kimaandiko. Amen. Sijui unanielewa. Nimesema kwamba Yesu anakuja 2600, njoo tujadili kimaandiko. Sawa. Nimesema mimi ni Nabii Musa, nimekuja mara ya pili, njoo tujadili kimaandiko. Sio kuniletea habari za Yesu ni Mungu au sio Mungu, tuanze kushindana kwenye maandiko, kwenye maandiko. Hiyo biashara mimi sifanyi. Mjadala, weka mjadala kuhusu nilichokihubiri mimi au ninachokifundisha, ndio uje weke mjadala wa hicho. Alafu uone nitakavyokutolea maandiko mpaka ukakimbia. Amen. Kwa sababu maandiko tunayofundisha mengi tunatoa machache ili kuokoa muda. Amen. Sasa ili uone kama kilichofanyika hapa kuna ushetani ulikuwepo ndani yake. Sawa? Wasioelewa ndio wanaona kama huyu na kundi lako amefurahi wameshinda, na huyu na kundi lako amefurahi wameshinda. Ili uelewe kama kuna ushetani ulikuwepo hapa ndio uliwafanya nyinyi wote wa Kristo mkatengeneza mada moja ya kipumbavu kwamba Yesu ni Mungu au sio Mungu. Mimi kama Mkristo mjumbe wa agano siwezi nikakaa na shindana na mchungaji au na padri kwenye mambo kama hayo. Sawa. Yaani iko hivi. Ndacha wewe unafanya kazi ya kushindana na misikiti kila siku. Unashindana na misikiti kila siku. Unasema kwamba Yesu Ndacha anashindana na misikiti kila siku. Msikiti unasema Yesu sio Mungu. Msikiti ndio unasema Yesu sio Mungu. Ndacha anasema Yesu.
Kwani hizo mada hiyo mijadala waga muioni? Ndacha anasema kila siku Yesu ni Mungu. Na anashindana na msikiti. Msikiti wanasema Yesu sio Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Umeona? Wanageuza tena wanasema Yesu sio mwana wa Mungu kwa sababu Mungu hajazaa. Amen. Hao wa msikiti hao ndio Ndacha anashindana nao kila siku. Amen. Ndacha anashindana nao sana hao Waislamu kwenye mijadala kwamba Yesu sio mwana wa Mungu kwa sababu Mungu ana mke, Mungu hakuzaa. Hapo hapo anashindana hao watu wa msikiti kwamba Yesu ni Mungu. Watu wa msikiti wanasema Yesu sio Mungu. Sikia siku mnafanya hiyo mijadala, Ndacha wewe sikia siku mnafanya hiyo mijadala. Lakini leo sasa wewe Ndacha ndio umegeuka mtu wa msikiti, alafu Maria Bwana ndo amegeuka Ndacha. Amen. Umeona walichokifanya hao leo? Yaani Ndacha ndo amegeuka mtu wa msikiti, Ndacha ndo amekuwa Muislamu wa kusema Yesu sio Mungu. Alafu Maria Bwana ndo amegeuka Ndacha kusema Yesu ni Mungu. Umeona mchezo waliochezea wao? Yaani mchezo. Wewe unaelewa Biblia kwa sehemu yako kwamba Yesu ni Mungu, na wewe unaelewa Biblia kwa sehemu yako Yesu sio Mungu, ni mwana wa Mungu. Lakini maandiko yanayosema Yesu ni Mungu yapo, ila huyataki kuyakubali yale maandiko. Kwa maana wewe ndio una tatizo. Kwa maandiko yameshaandikwa, kwa hiyo wewe ndio una tatizo, hutaki kukubali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukisema Yesu sio Mungu tunasema kwa nini? Tukisema Yesu ni Mungu kwa nini? Amen. Kwa sababu maandiko tunayo. Nikwambia Yesu anakuja 2600, nayo maandiko. Nayo maandiko katika Ufunuo, nayo maandiko katika Danieli. Ukiniletea andiko lako hakuna ajuae, ninalo majibu yako kwenye Ufunuo. Hata hapo kwenye Mathayo ninayo majibu lako. Yesu aliposema ombeni kukimbia kwenu isiwe Sabato. Ombeni kukimbia kwenu isiwe baridi wala siku ya Sabato. Ulielewa maana yake alizungumza nini? Maana yake alikuwa na wakejeli hao watu siku ya mwisho hiyo amewapa, yani siku ya kuja kunyakua kanisa, anawakejeli hao watu ambao hawatanyakuliwa. Kwamba ombeni siku ya unyakuo isiwe siku ya kawaida, yani iwe siku ya kawaida, isiwe Jumamosi. Kwa maana unyakuo utafanyika Jumamosi. Hilo ni fumbo, lakini hamuelewi, na kama mnabishana mpaka asubuhi. Mungu awabariki sana.